Ama Muislamu sana ama ni vipi?
Ndio nakwambia waweza wewe kwa madamu Muislamu kuingia hapa, lakini kwa mujibu wa kanuni za serikali.
Mhm. Mm. Mhm. All right.
Wanaelewa nini tatizo na laweza suluhishwa vipi, badili ya kusukuma mambo mukayasoza kama hivi wanavyofanya na kutunga kanuni mpya, nani awemo.
Mm.
Haya ni mambo kabla hayajapitishwa huu mswada, haijafanywa.
Mhm. Naam, mtazamaji, assalamu alaikum popote ulipo, ujambo? Ni matumaini yetu ya kwamba umeshinda vizuri. Ikiwa ni siku ya Ijumaa, leo ni tarehe 27, ni mwezi wa 8, ni mwaka 2021, na kwa moyo mkunjufu na ni furaha yetu kuweza kujumuika nawe katika kipindi Peupe, ama ni kipindi ambacho kinakujia majira kama haya, ikiwa ni nyakati zetu za Afrika Mashariki, tunafululiza mpaka bila shaka mwendo wa saa 1 ya jioni. Na katika kufanikisha kipindi kama hiki, bila shaka huwa niko na mzee wangu ubavuni mwangu hapa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia. Mzee wangu karibu.
Ahlan wa sahlan, shukran sana Jonathan Mwanzia. Wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu na wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu wanaopenda kufuatilia kipindi hichi cha Peupe Talk Show. Shukrani zote ni kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tena uhai, afya na fursa ya kukutana tena baada ya muda. Kisha tunakuja kwenye daraja ya kumshukuru mkurugenzi mkuu wa idhaa hii Al-Shifa Online TV anayejulikana kwa jina maarufu Mwalimu Maguzo. Nyuma mitambo kuna Kennedy Baraka na kuna Joram Kambuni. Mhariri mkuu Bragen Maina. Wote hawa ndio wanaofanikisha kipindi hiki. Nachukua fursa hii kuamkua nyote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kuwakaribisha mwandamane nasi tangu hivi sasa hadi tamati ya kipindi. Tuangalie leo tutanufaika kwa yapi miongoni ya yale ambayo tutayajadili. Karibuni.
Asante sana, shukran Star. Na ni kwamba mtazamaji, ikiwa umefuatilizia kipindi hiki ama tumekuwa tukiangalia dhulma za kihistoria, hususan tukiliangalia kwa upana na kwa kina zaidi swala zima linapotajwa swala la ardhi, na nafikiri kwamba tumeweza kulitathmini kwa wiki mzima, jana juzi, tukitathmini kuhusiana na namna ambavyo dhulma kama hizi zilivyo katika eneo la Taita Taveta. Ama kama unavyoona tuko mbashara katika ukurasa wetu wa Facebook, na leo kama kawaida huwa ni siku ya Ijumaa, huwa tunataka kukutiririsha kwa namna, kwa muktasari tu, kwa mkupuo wa pamoja mambo ambayo bila shaka tumeyazungumzia kutoka siku ya Jumatatu kufikia siku ya jana Alhamisi. Ama kama unavyoona ni kwamba mada ni tathmini ya wiki ya dhulma za kihistoria, lakini leo kwa kiwango fulani vile vile mzee wangu kama alivyonielekeza ni kwamba tutakuwa tunaangazia eneo la Tana River. Kwa hivyo kwa heshima na taadhima, fursa nyingine bila shaka nakupatia mzee wangu utuelekeze kwa namna ambavyo utaona ni sawa. Karibu sana.
Shukrani sana Jonathan Mwanzia. Kwa hakika kama alivyosema mwenzangu, kawaida siku ya Ijumaa huwa tunatathmini yale tuliyozungumza kwa muda wa wiki nzima, lakini leo nimeona kwa sababu miongoni mwa nyaraka tulizokuwa tunazisoma Tana River wana nyaraka fupi sana ambazo nimeona kabla ya kuingia kwenye kutathmini tuzipitie nyaraka zile ambayo itaweza kufidia sehemu ambayo ni kubwa pia na ni ya pwani, lakini ikiwa tutayangalia basi pakitokea dharura ya kuiendeleza Jumatatu inshallah, panapo uhai, afya na fursa kama hii tutaweza kuendeleza.
Mm. Mm-hmm. Mm. No. Mm-hmm.
Lakini nimeona nianze na nyaraka mbili za Tana River. Moja ni ya wazee
Mm-hmm. Mm-hmm.
wakaaji na wenyeji halisi wa Tana River, na ya pili ni mmoja katika watu mashuhuri miongoni mwa watu walikuwa wakijulikana kama wawakilishi wa sehemu ile, anajulikana kwa jina la Yuda Komora.
No. Mm-hmm.
Kwa hivyo tuanze na nyaraka ya kwanza, kisha tutajaribu tena kurudi ile kutoka Jumatatu tulizungumza nini, ili tuyatanganye yote pamoja.
Mm. Mm-hmm.
Tumeweza kuzungumzia Lamu, Mombasa, alafu sehemu ya Taita Taveta na Tana River.
Inshallah. Naam.
Katika nyaraka ya kwanza kama unavyoiona kwenye skrini yako, juu kabisa upande wa kulia kuna Tana River District, PO Galole, tarehe 17 mwezi wa Septemba mwaka 1962. Barua hii imeandikiwa the Chairman and Members, Kenyan Regional Boundaries Commission on Safari at Galole. SARS imeanza barua. Memorandum from Tana River inhabitants to the Regional Boundaries Commission.
Kwa hivyo maana Star, labda kabla tujaanza kunukuu, jana nafikiri ukisoma nukta kuhusiana na Taita Taveta mwaka 1962, kwa hivyo inaonekana nyaraka hizi zilikuwa zinaandikwa wakati mmoja kabla ya sisi kuweza kupata uhuru.
Kabla ya mazungumzo pia ya uhuru.
All right.
62, kisha alafu 63 ndio kukapawa uhuru.
Vema.
Lakini palikuwa na tume mbili. Moja ni ya maoni ya watu kuhusu mustakbal, future ya jimbo hili la Pwani, na moja ilikuwa ni ya kukutana na tume inayohusiana na kuchora mipaka ya maeneo bunge, mipaka ya wilaya na kadhalika. Kwa hivyo hizi ilikuwa ni barua zilizoandikiwa tume ya kuhusiana na mipaka ya wilaya na maeneo bunge watakavyoyagawanya. Lakini kwa sababu tutazungumzia dhulma za kihistoria kuhusu masuala ya ardhi, muhimu sana mtizamaji na anayetusikiza ajue kwamba wenyewe wahusika mwaka 62 walikuwa wazungumza eneo lao hivi.
Vema. Na tuelewe ya kwamba wakati huo nyaraka kama hizi ama bila shaka makubaliano kama haya yakiandikwa, yalikuwa yakiandikiwa bila shaka hizi kamati za mipaka, tume, lakini ya Muingereza.
tume, commission, Yeah.
All right.
Kwa hivyo naanza kwa kunukuu tena memorandum from Tana River inhabitants to the Regional Boundaries Commission. We, the undersigned, on behalf of all Tana River African inhabitants, by their respective tribes and sub-tribes, beg to submit our memorandum with oral evidence to your commission, which will state and give our feelings on our original land, in which region we want to stay, and which tribes we want to stay with. And we declare our feelings as follows. 1. Future boundaries of Tana River District. Tana River District lies at the northeast of the Coast Province, and its present boundaries, which were demarcated by the British authorities for administrative purposes, are not recognized by the Tana River inhabitants, simply because when the demarcation was made, the inhabitants were not consulted, and therefore many parts of their original land were cut out by these boundaries, and people who were living together in one area were split into several districts. Because the British is now changing over its authority to the Africans, we want the original boundaries of Tana River District to be demarcated as follows. Beginning from north, our boundary is Koch
Wells.
Wela, Koch Wells.
Wells, yeah.
From Koro, this boundary should go on a parallel line of 90 degrees to the Kenya-Somali boundary. Then following the same Kenya-Somali boundary to the Indian Ocean at Chiamboni. From Chiamboni, our boundary should follow the Indian Ocean, including all Lamu Islands to Ngomeni near Fundisa. Going to north, this boundary should follow a parallel line passing Dakacha, crossing one swamp called Ikudha, up to Kihuria Nganga, where the boundary will turn facing east Where it will end at Court Wells again. 2. Region we want to stay and people we want to stay with. The inhabitants of the district, as pointed out above, would like the said district to be part of the future coast region of Kenya, which will include Kilifi, Mombasa, Taita Taveta, and Kwale districts. We have the honor to be, sirs, your obedient servants, Said Ali Chara, atoka huko, Manuel Ningio, Kalindi, Seti Yohana anatoka Buu, Mishael Ayub anatoka Zunza, Gijo Bonaya anatoka Mwina, Masha Kitatu anatoka Giriama, Kezekia Madawa anatoka Ndora, Meza Galana anatoka Gwano, Ali Doyo anatoka Kinakomba, Said Jilo anatoka Ndura, Ezekiel Jara anatoka Zubaki na Thomas Paul Malalulu, Nathaniel Lolo Wata. Hiyo ni barua ya kwanza. Barua ya pili ambayo pia ni muhimu sana watu kuijua kwamba iko, ni barua ambayo imeandikwa na mzee mmoja mashuhuri sana wa jamii ya Wapokomo ambayo kwa jina maarufu anaitwa Yuda Komora. Kwenye barua ya Yuda Komora, ukiangalia kama iko kwenye skrini yako, imeanza upande wa kulia juu, Shimo la Tewa School, PO Box 1617 Mombasa, tarehe 14 Oktoba mwaka 1961. The Commissioner, Coastal Strip Inquiry, care of Provincial Commissioner's Office, PO Box 310, Mombasa. Sir, Tana River Memorandum on Coastal Strip Inquiry. Moja ni ya mipaka, moja ni kuhusu James Robertson, kuhusu matakwa ya watu wa Tana River kwa niaba ya kiongozi mmoja wa kule. In view, samahani, in view of the fact that many of my tribesmen, hampered by the recent floods, will not be able to give evidence as they would have wished to, I take this opportunity to express their wishes as I know them. 1. We neither know nor recognize the 1895 Anglo-Zanzibar Agreement. 2. We have never had loyalty to any Arab ruler. All the lands from the Indian Ocean bordering the Tana River to Malalulu are Pokomo lands, so-called crown lands inclusive. We know no line, real or imaginary, that divides our tribal lands into Mwambao, crown land, etc., etc. 3. We neither cherish the idea of being separated from Kenya, nor having a single square inch of our land permanently alienated to foreigners, be they other tribes, Arabs, Asians, or Europeans. 4. Our having tolerated them as traders is neither a desire nor an excuse for them to assume sovereignty of our lands. 5. Independence for Kenya, as far as we are concerned, means independence for the lands from the border of international and territorial waters. That is to say, from several miles into the Indian Ocean, in the coast, to Somalia and Ethiopia in the north, Uganda in the west, and Tanganyika to the south. These lands will come under African sovereignty. Foreigners will be here just like foreigners in any present sovereign state.
Citizens of this sovereign state will enjoy equal rights irrespective of race, color, or creed. 6. Coast autonomy seems to be foreign instigated move to preserve discriminatory privileges which we are fighting to eradicate. It is unfortunate that these foreigners are turning this land of peace into land of bitterness and animosity. It must be very clear that the owners of these lands are not demanding independence from the British in exchange for Arab or any other imperialism. Any move to give an iota of a square inch to foreigners by the British government is
You seed.
a seed of future evil for which we should not be blamed. These, sir, I believe, are the feelings of my people. Yours faithfully, Y. Komora, Yuda Komora. Copy to All Coast Anti-Autonomy Members of Legislative Council, All Coast Anti-Autonomy Political and Social Organization, alafu yanaendelea Tana River ADC members, the press. Nyaraka mbili muhimu sana kuhusu matakwa na hisia za watu wa Tana River katika miaka ya 60, 61 na 62.
No.
Madhumuni ya kuisoma hii alafu ndio tutathmini yote ni kwamba kwa wale ambao kizazi cha leo au cha sasa mambo haya narudia hawayajui. Kama wayajua ni kwa kuyasikia yakielezwa. Kanda hizi za Peupe Talk Show, kwa sababu zaonesha nyaraka zenyewe, ni muhimu sana kwa kila mtu awe nayo, ili tuwate kuzungumza mambo kwa kubahatisha, kwa jazba kama unavyosema wewe Mwanzia, ama hamasa.
No.
Ni muhimu sana ujue kwamba kuna kumbukumbu, kuna records za nyaraka muhimu ambazo aidha babu zetu au baba zetu waliandika na ziko mahali zimehifadhiwa, ziko Uingereza, na kama ni kufunguliwa hizi nyaraka zimeanza kufunguliwa mwaka 2012. Na juu ya kusoma nyaraka hizi, kuna nyaraka ambazo bado hazikubaliani na hizi na ni watu wa moja. Kwa mfano, ikiwa kuna Wabajuni ambao wasema walikuwa wataka mwambao, wako waliosema la, sisi tunataka Kenya moja. Ikiwa kuna Waarabu waliosema no, tunataka kujitenga, wako Waarabu waliosema la, hatuoni mustakabali mzuri, muhimu hii eneo uliunganishe na Kenya liwe mmoja. Ikiwa kuna Waswahili wasema la, tulikuwa tunataka kujitenga, ziko nyaraka za vyama tofauti na mashirika walikuwa waona no, hapana haja kutenga sehemu hii, tunataka Kenya moja. Kuna Mijikenda walikuwa wataka kujitenga na kuna Mijikenda walikuwa hawataki kujitenga.
Na katika hiyo nukta kwanza, kabla sijauliza hilo swali kuhusiana na vile ambavyo umelileta kwamba tutambue kwamba kuna wale ambao walikuwa wakitaka hivi na kuna wale ambao walikuwa hawataki hili. Hapa katika hii inquiry inapotajwa moja kwa moja Anglo Zanzibar Agreement ya kwamba hawaitambui hawa, maana ni gani? Ama tuitambue hii agreement ni kitu gani?
Wajua, mtu anapozungumzia Anglo-Zanzibar Agreement, nyingi katika hizi nyaraka huwa amelenga mkataba wa mwaka 1895.
Tarehe 14 Disemba baina ya mwakilishi wa milki ya Uingereza anajulikana kwa jina la Sir Arthur Harding
Mhm. Mhm.
na aliyekuwa sultani wakati huo mrathi wa Said Said, Said Thuwain bin Hamad.
Mhm.
Na si wao peke yao.
Mhm.
Ukweli ni kwamba wenyeji wengi wa mwambao wa pwani hawakushauriwa kuhusu mkataba ule, lakini kinachopelekea watu iwe yawatatiza ni kwa kuwa hawajatukua fursa kama hii ya kuwa ajua kulikuwa na mkataba huu, aweze kutafiti, asome huu mkataba, ilikuwaje watu wakawekeana mkataba huu, ili uweze kuona halfia ya kihistoria
Mhm. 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 Mhm.
juu ya kuwa wapaswa kuelewa pia kuwa kabla ya mkataba huo kulikuwa mikataba baadhi ya jamii wanayo na Waingereza, lakini kisha Waingereza kwa sababu moja au nyingine, sababu zao wanazozijua wao zaidi, ambazo tutakuja ziangalia kwa sababu kuna ripoti nyingine ya Imperial British East Africa Company iliyoandikwa na William Mackinnon.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tutaipitia kwa makini tuangalie na hila na njama walizokuwa wakifanya kuwekeana sahihi na machifu wa kabila fulani, kwa sababu nasema hila na njama kwa sababu ile mkataba huo umeandikwa kwa Kiingereza ama Kijerumani ikija kwa masuala ya witu, kisha wewe ukawa utafafanuliwa, huyu mzungu anaandika hapa kadha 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 kadha, lakini ukitaka kwenda ndani utaona kwamba wakati ule wazee na hata mabarobaro wengi walikuwa kizungu kilichoandikwa kwenye mkataba ule hawawezi kutafsiri, kwa sababu ilikuwa ile mfumo wa elimu wa Kiingereza au Kijerumani haujaja.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ilikuwa wategemea aidha mishinari au yeye alioandika kukutafsiria, na akijua hapa pana kipengee kikali, huyu nikimwambia maana yake atakataa, alikuwa akikueleza atakavyo yeye, wewe uelewe. Sawa. Sasa na ule mkataba wa mwaka 1895 ni yale niliyokuambia, ilikuwa kukiitwa baraza, ndio kama hii ya leo public participation.
Mhm.
Lakini sasa haina idadi maalum ya watu, waweza kuita watu fulani tu wa pale mjini wakasikizana nao, alafu kama hivi inavyotokea sasa hivi mkapana vibahasha kwamba asanteni kwa kuhudhuria, lakini hujui huyu analenga nini, ataitumia hii kwa na hawa walikubali, walikuwako kwenye mkutano, kwa hivyo sasa tuweza kusainiana, kutiliana sahihi mkataba, ndio huu wa 1895.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu wenyeji, kwa mfano wa Mombasa, wenyeji wamempa sultani kutawala kwa niaba yao, na wakawa na mikataba mara tatu,
Mhm. Mhm. Mhm.
na sultani alikuwa mpaka iwatoa kiwango fulani cha mapato akiwapa wenyeji wakigawanya, Wakilindini wakigawanya na wazee wa Kidigo na Wadhuruma na kadhalika.
Mhm. Mhm.
Kisha mamlaka yale yale aliyopewa yeye sultani alipokuwa ashaafikiana na Mwingereza, yeye akatukua yale yale mamlaka kutoka leo sasa nampa huyu atamiliki sehemu hii kwa niaba yangu. Madhumuni to administrate the area, kutawala eneo hili kwa niaba yangu. Ndio ukaona mara nyingi Mwingereza akubali kuwa ni sovereign state ya sultani wa Zanzibar. Sasa hapa paja suala, wewe sultani wa Zanzibar hukumwambia huyu Mwingereza kama mimi ninapawa kwa ukirimu, kwa kuwa mabwana niliweza kuwasaidia. Hata tulipokuwa tuangalia masuala ya mikataba, kwa mfano jamii ya Mazaria Mazrui walipokuwa mfanya na Waingereza, wakawa wasikizana kuwa na pato litakuwa twagawanya baina ya watu wawili ambao wantilia na huu mkataba.
Mhm. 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 Mhm.
Nikauliza hapa wenyeji walikuwa maslahi yao vipi? Na kusikizana kwamba na urathi utakuwa nini na utawala utakuwa wa urathi. Kiondoka mimi atatukua mwanangu au ndugu yangu au mjombangu Mwanzia.
Mhm.
Sasa Zile ni dalili za vipi wenyewe wa eneo hili waliweza kuwatwa mkono. Kwa mfano huu na maeneo mengine tutakapokuwa tuangalie ile mikataba, kwa mfano Mwingereza na sehemu ya Pate au Mwingereza na Barghashi kuhusu Witu, tutaweza kuona namna gani walikuwa wakiweza kuwazunguka wazee wakawa hawajui ya wazungu wafanya nini. Wewe ukishtuka wana mkataba na mkuu wenu wa ule mji. Sasa akipata yeye atosha. Na haya hawakuanza hapa. Wakitaka kuvunda dola ya Uthmania, Ottoman Empire, walifanya mambo kama haya. Wakawaahidi Masudi pauni ngapi kila mwezi, Sharif Hussein yule akaondolewa eneo fulani akapelekwa jengine, akakatwa sehemu, akaonyeshwa tutakupa hichi kila mwezi. Kwa hivyo yale waliyaleta huku, walipokuja huku na Waomani wao wakajua basi kama yale na huku tutafanya vile vile. Kwa hivyo wakawa wawatezea machifu wa maeneo fulani humu. Lakini hili wazee walipokuwa wataka kuzungumza masuala haya hayakuwa wanayo akilini. Sisi sasa twatafiti ndio twaweza kuweka moja na moja na moja tatu. Kwa sababu sasa unao ule mkataba kama mfano baina ya sehemu hii na hawa Waingereza walitia saini. Okay, ngoja hichi Kiingereza hichi, maanake haikuwa inaandikwa Kiswahili mkataba. Hawa wazee walikuwa wajua wasaini nini. Kisha twaja mpaka ile okay, sasa huu ni sultani na huyu. Mfano mzuri ni hivi, Sultan Said Said akifa, taifa la Uthmania liko Omani. Kuna watu ambao hata katika maibadhi dhehebu lao wako walikuwa mashehe ambao waweza kueleza kidini nani arithi nini. Kwa nini alipelekewa mtu ambaye ni afisa wa utawala wa Uingereza India, aitwa Lord Canning, kukata shauri watoto Said Said watarithi vipi urathi wake? Hivyo Omani nzima ilikuwa hakuna shekhe awezaye kufuata sheria ya Kiislamu akaambia no, hichi wewe utatukua hivi hivi, ndivyo isemavyo dini.
Lakini kutoka alfia yake kwa namna ambavyo umekuwa ukilieleza kuhusiana na Muomani na mikataba ambayo alikuwa ameiweka na Mwingereza katika kulindwa na masala mengine, moja kwa moja ilikuwa inapokuja katika masala kama hayo pia basi atamuona huyu ndiye bingwa wake, ndiye mjanja wake inapokuja pia katika kugawanya mali yake.
Very good. Sasa ile ni karne ya 18 ya mkubalia Zayuni Mwingereza yale. Karne ya 19 ndo atwaa sehemu yetu ampa huyu huyu ambaye yeye hawezi tena kuamrisha. Yeye sasa aamrishwa na huyu Zayuni Mwingereza. Sababu yule alikuwa na malengo yake na zile industrial revolution, ataka sehemu hii na ardhi za huku ili kufanya mambo yake katika mashindano ya kiviwanda ulimwenguni. Ndio yeye na Mjerumani watafika mpaka wapigane. Na kila nikisoma ndani mimi naona kama zaidi yanaanzia huku yale mambo ya vita vya ulimwengu. Sababu ukiangalia wito walitezeana vipi, alafu kuna barua baina ya wale kina William Mackinnon kama kampuni wanavyoandikana na warathi wa milki ya sultani, mpaka namna Barghash anavyokwenda akitiana na huyu saini, mara akigeuza akisema no, basi sasa nampa huyu. Yaani walikuwa wafanya kama watezea kunazi, si watu si nti yenu. Kiwango cha kuwa kuna bwana Mwingereza aitwa John Kirk, alikuwa ni waziri kwenye milki ya sultani wa Zanzibar, ambaye mwaita hana idara maalum, without portfolio. Wizara yote zaingilia akauliza wewe mvipi. Na huyu John Kirk alikuwa yeye ni balozi wa Uingereza, lakini pia bado waziri kwenye milki ya sultani.
Vema, nafikiri sasa tuje katika hizi nyaraka mbili ambazo umezisoma. Nafikiria kwamba kabla sija kukata kauli ulikuwa utueleze haswa Zina uzito gani, umuhimu wake? Katika hiyo nukta ndio tulikuwa tumeachia.
Uzito mmoja mkubwa ni kwamba kwanza ilikuwa
Alafu samahani, labda umetaja jambo kuhusiana kwamba zinkuja kufunguliwa mwaka 2012. Kwa nini?
kwa sababu kule Uingereza na nchi nyingi za Ulaya wana neno uliita classified. Hizi huwa mpaka watu maalum, sio yoyote tuweza waziona,
Si macho ya wengi.
sio hata wengi, si yoyote tu, hata katika hao wachache si kila mmoja aweza ruhusiwa kuona. Mwaka 2012 ndio nyingi ya hizi nyaraka zilikuwa declassified. Sawa? Kwa hivyo utapima 61 au 62 mpaka 2012 ilikuwa miaka mingapi zimfungiwa, wenyewe wasema under lock and key.
Wewe umekuja kuzipata lini?
Mimi nimezipata 2014, baina 14 na 16.
Alright. Sawa sawa. Anza kitambo kweli. Okay, 61, 62.
Na jana nilikuahidi kwamba tutakuja inshallah wiki ijayo, nikumbushe, takuja kuonesha wao walikuwa wangundua madini aina gani huku kwetu tangu mwaka gani, na nikakugusia kwa mwaka 1910. Wao wajua hapa pana nini, hapa pana nini, wapi pana coal, makaa ya mawe, wapi pana manganese, wapi pana chumvi, na kilomita ngapi kutoka ilipo mpaka huku, na faida itakuja vipi kwa serikali ya mamlaka ya Uingereza hapa.
Uingereza. Naam.
Sasa haya ni mambo ambayo kama nilivyokuambia awali, hawa ni wazee, barua ya kwanza, ambao wamejitaja kila mmoja atoka eneo gani la Tana River. Said Ali asema atoka Chara, yule Manuel Ningio asema atoka Kalindi, Seti Yohana atoka Buu, Mishael Ayubu atoka Zunza, Gijo Bonaya atoka Mwina, Masha Kitatu atoka Giriama, Kezekia Madawa atoka Ndora, Weza Galana atoka Gwano, Ali Doyo atoka Kinakomba, Said Jilo atoka Ndura, Ezekiel Jara atoka Zubaki, Thomas Paul atoka Malalulu na Nathaniel Lulo atoka Wata.
Karibu nikuulize kwa nini hiyo mianya wengine hakutia saini.
Kwa sababu kuna vidole.
Kuna nafikiria kwamba muhimu sana watu waelewe. Nafikiria kwamba hiyo nukta wengi labda imewapita, huenda wakawa wakaona kuna
Ambaye alikuwa ajua kuandika antia Said Ali, Said Ali. Manuel Ningio Kalindi antia kidole hicho cha kwanza.
kidole vema.
Sawa, na wengine wakatia tena, alafu huyu Gijo Bonaya huyu wa Mwina akaweka kidole pia yeye.
Kwa muhimu sana watu watambue, isije wakaona labda ni uchafu tu katika nyaraka, watambue.
Ushaona? Ni vidole vya watu ambao badala ya kutia saini kwa vile hajui kuandika au pengine kwa mapendeleo yake. Sisi twa kisia pengine alikuwa hajui kuandika akaona lete mweke kidole. Lakini wengine waamini hata leo kwamba kidole ni saini kubwa kuliko ya mkono, kwa sababu hakuna mwenye nacho wala hakuna aweza kuigiza kidole chako.
Sana sana.
Na nyaraka ya pili ni ya Yuda Komora ambaye alikuwa ni mtu stahiki katika jamii na hata kwenye nyanja za siasa ajulikana Yuda Komora alikuwa ni nani. Hii inaipa uzito hii mada ya kuwa na upande wa jamaa wa Tana River. Haya ndiyo yalikuwa yametukia na haya ndiyo walioyasema. Sawa. Kuna mtu pia tutakuja mzungumza, kwa mfano hayati huyu aliyekufa juzi, Sondi, alikuwa mwenye Reef Hotel. Nimeona nyaraka zake yeye na Mwalimu Juma.
marehemu, Kenya Freedom Party na KANU Coast Branch zote Maalim Juma alikuwa akiziwakilisha.
Naam. Mhm. Mhm.
Pia tutakuja tuijadili, tuangalie tuweza kujifunza nini. Tutafika mpaka kwenye Omar Salim Basadik na Sheikh Abdullahi Nassir pia, wao walisema nini wakati huu.
Mm. Sasa umenikumbusha ulipomtaja Sheikh Abdillahi Nassir kuhusiana kwamba wakati ule kulikuwa na hawataka hivi hawa hawataki lile. Sasa labda ni vigezo gani ambavyo vilikuwa vyatumiwa kwa labda wale wataka hiki wapawa, wale hawataki na kwa kwamba hawawezi, ama ilikuwa ni wengi wape?
No, wajua kwa hakika kwa jumla kulikuwa na KANU na KADU.
Mhm. Mhm.
Hivi ndio vyama vikubwa.
Mhm.
KANU huku ndio kina Mzee Jaramogi Oginga Odinga, Jomo Kenyatta, kina Gichuru.
Mhm.
KADU kulikuwa na Mzee Moi, Masinde Muliro, Shikuku, Mzee Ngala.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini ili kuundwe KADU ni kwa sababu ya kutenza nguvu KANU. KANU ilikuwa na nguvu sana dhidi ya utawala wa Mwingereza. Kwa hivyo ile ile divide and rule ikawa yaanza hapo kwenye vyama vikubwa.
Mhm.
Nyinyi KANU mwasema hivyo, lakini lazima demokrasi tusikize na KADU. Sasa KADU kidogo walikuwa moderate, si wale kupiga kifua mtaondoka nini mwende kwenu.
Mhm. Mhm.
Hawa walikuwa kidogo wajaribu, mpaka wakaekewa na wazungu pia kwenye chama.
Mhm.
Kutokana na hivi vyama viwili vikubwa nchini ndivyo vilivyoweza kugawanya kila jimbo, ikawa hawa nusu sera yao yaambatana zaidi na KANU, lakini kuna na hawa jimbo hilo hilo kwa hawa lakini waambatana zaidi na KADU.
Mhm.
Sasa hata kama mna chama chenu, lakini matakwa yenu yafanana zaidi na KADU, na nyinyi mko Mombasa pia, lakini matakwa yenu yafanana zaidi na ya KANU. Kisha wengine ni hivyo kwamba KANU Likoni branch, KANU Tiwi branch, lakini kuna na KADU Tiwi branch. Shafahamu KANU Kwale, KADU Kwale. Alafu kulikuwa na KAPU, kulikuwa na Coastal League, kulikuwa na Coast People's Party, kukaundwa Mwambao United Front na kadhalika na kadhalika.
Mhm.
Sasa tukija tukiingia huko utayaona mengine na utaweza kuelewa.
Mhm.
Umenielewa?
Vema, katika baadhi ya zile comments naona kuna Yahya El Mukhtar anasema ami na Mwanzia tuko pamoja peupe.
Shukran sana.
Kuna Fatuma Mary asema salamu alaikum star na Mwanzia nawapata vema sana, asema yuko Miritini yeye.
Wa alaikum salam. Shukran.
Omar Muhammad asema salamu alaikum, asema aluta continua, shukran.
Wa alaikum salam.
Joseph Baraka anasema salamu alaikum studio, anasema natumai muwazima, nina swali kwenu hapo studio, ili shamba la Galana Kalulu ni la serikali?
Wa alaikum salam. Naam. Chochote ambacho si cha mtu binafsi huwa moja kwa moja kimegeuka. Hiyo Waingereza wakiita crown land, kwa hivyo itakuwa ni government land. Mpaka iwe una ushahidi wa kwamba la, hii ni ardhi ya fulani, ana title deed yake, ana hati ya kumiliki ardhi. Kama haiko, iko chini ya serikali, ni automatic, hata haina haja ya kuulizwa. Kama wajua mwenyewe mwenye ardhi, basi huwa ni ya yule mtu.
Alright. Nafikiria kwamba ukisema ni majina tu yamebadilisha kwamba this is, ukisema wakati ule ni Crownland lakini ni majina yamebadilishwa sasa katika mfumo wetu wa uongozi wa kitawala bila shaka wakati tulipopata uhuru. Marcelina anasema ujambo studio, anapongeza kipindi, yuko katika maeneo ya Malindi.
Hatujambo.
Anasema swali lake japo alipo kwenye mada ila eneo la Tana River kuhusu Galana Massacre. What happened? Which caused that massacre? Kuna Galana Massacre?
No, kuna vitu ambavyo huwa wajua yategemea sasa. Kuna vikundi vya watu ambavyo tuseme ni wanaharakati, na kila jambo litakuwa kama hivi tunavyozungumza lina fikra mbili. Kuna watu waiona kama masaka, wengine watu waona kama ni ethnic problem, ni jambo la kikabila. Lakini sasa yule aliyeumia zaidi atalipa jina atakalo, na huyu mwingine kama ni mtu ambaye kidogo yeye Hana fikra kali na siasa kali, atalipa jina ambalo lamridhisha yeye.
Manake yeye asema Galana Masaka, sasa nikawa natatizika, amaanisha Wagala Masaka ama Galana Masaka, manake Wagala bila shaka.
Anaweza kuwa anamaanisha Wagala ndio anakwambia, lakini sasa yale ni mambo mpaka tukae tuyazungumze, kwa sababu ni habari ndefu.
Mm. Mm.
Ni masuala ya watu ambao yasemekana waliuawa kinyama na watu ambao wengine hata ilikuja ikaleta tashwishi kubwa kuhusu baadhi ya watu walikuwaambiwa walikuwamo, alafu akapawa vyeo kusimamia Truth, Justice, Reconciliation.
Mm. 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 Exactly. No.
Kwa hivyo pale ikawa na yeye asema no, mimi sitoki, kwa sababu yeye alikuwa ana immunity ya kiserikali wafanya, kwa sababu pengine kama hivi yanavyotokea sasa, kwafanyika vituko fulani, serikali yatoa amri, no, nendeni mkafanye kitu, muwashike au muwakabili hawa watu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kila mtu ana hisia zake, wanaokuja kukabili waweza ona no, hawa ni wauliwe tu, wengine wasema no, washikwe.
Mm.
Alafu mule mule sasa kutatokeza maneno ambayo yataleta kama hivi anavyouliza mwenzetu hapa kwamba nini kilitokea baina hawa.
Mm. Mm.
Ni stori ndefu ya Wagala Masaka, na ni mambo ambayo yameua watu wengi kinyama bila wasiwasi, kwa sababu ya kuna kumbukumbu za matukio yale na ziko zimehifadhiwa, na hata ukitafuta kwenye mitandao utapata.
Mm. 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 Vema. Na kama ulivyotaja TJRC wakati ikiongozwa na Bethwel Kiplagat, nafikiri masala ya Wagala Masaka yameangaziwa sana katika ripoti kama hiyo.
Ndio. Naam.
Mwingine ni Ahmed Alamin Muhusin anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anasema vipi hali zenu, nawapata mbashara, Jumaa Karim.
Mubarak.
Najim Harith anasema salamu alaikum ndugu yangu Stambuli na ndugu Mwanzia, natarajia mwazima na afya inshallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah.
Anasema tuko pamoja. Thaim Abdullah anasema salamu alaikum mzee Stambuli na brother Mwanzia.
Wa alaikum salam.
Nafikiri bila shaka ni kati tu ya zile jumbe tu, japo zingine nyingi sijaziangazia kati ya wale ambao wanatufuatilizia katika kipindi kama hiki.
Naam.
Ama kuna kina kama Joseph Baraka ambao wako pamoja nasi katika kipindi. Kuna wengine wengi tu ambao kama kina Babu Sudi, kina Omar Muhammad, kina Yahya Al-Mukhtar, kina Kennedy Baraka, kina Swale Muhammad. Hawa ni kati tu ya wengi tu ambao wako pamoja nasi katika kipindi kama hiki.
Shukran.
Mtazamaji, basi ni dakika 7 zimesalia kugonga saa 12 jioni. Ikiwa unaungana nasi kwa sasa, kipindi hewani ni Peupe, na bila shaka niko na mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, na kama unavyoona mada yetu siku ya Jumaa kama leo katika kipindi kama hiki huwa tunatathmini mambo ambayo tumeyazungumzia kuanzia siku ya Jumatatu kufikia jana siku ya Alhamisi. Lakini kwa namna ambavyo tumeanza kipindi, mzee wangu akaniambia kwamba itakuwa vizuri, kuna nyaraka mbili muhimu ambazo tumezipitia ambazo zina mnasaba mkubwa na eneo la Tana River. Sasa basi nafikiria kwamba kwenda mbele, mzee wangu, kwa wale ambao walipitwa na kipindi, labda utatuthihirisha kwa namna ambavyo tulianza kipindi siku ya Jumatatu kwa tathmini, kwa muktasari, kwa namna ambavyo tuliweza kutiririka siku hizo nne kufikia jana. Naam.
Tulianza kwa kuangalia zaidi masala ya mzee mmoja ambaye alikuwa ni kama rais wa Central Bajuni Association, Bwana Obodin.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Tukaangalia masala ya Mombasa pia ya 1914 to 1918.
Naam. Mm-hmm.
Tukaangalia mule mule mambo ya sehemu za Sabaki na watu waliochomewa majumba, amri zilikuwa zatoka kwa nani, na tukaweza kuangazia zaidi kwa upana muhusika ambaye alikuwa yuandika barua zile, tukaeleza aandikia nani zile barua.
Mm. Mm-hmm.
Kwa mfano House of Commons ni bunge la Uingereza.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo ilikuwa barua zenda kule kuwatahadharisha serikali ya milki ya Uingereza kwa hawa watu mliowaleta huku kwa niaba yenu watawale sehemu hii, wana mambo haya wafanya kwa kuamrishwa au kwa ushirikiano na maliwali wa huku, na mambo haya yataleta tabu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Lakini zaidi nilikuwa nataka shibisha wanaotuangalia Mara nyingi mwanzia twafanya makosa hata kwenye vyombo vya habari vingine, pakizungumzwa dhuluma za kihistoria kama hivi tunavyosema sasa, kuna watu watasema Waarabu, kuna watu watasema watu wa bara, kuna watu watatagua kabila maalum walilengelo ni hawa.
Mm.
Lakini nikasisitiza kwenye moja ya vipindi tulivyofanya wiki hii kwamba kila upande kulikuwa na watu wema na waovu. Hata humu humu kwenye Waswahili kulikuwa kwa Waswahili ambao walishirikiana na wanaofanya njama na hila hizi, na kuna Waswahili ambao walikuwa wapinga njama na hila hizi. Sasa na hayo utayakuta hata ukienda Rift Valley, kuna watu walikuwa wakishirikiana na wazungu kuwahujumu wenzao. Ukienda Central Province vile vile utakuta Home Guards wakishirikiana na wazungu wakihujumu na wakiwadhulumu wenzao. Sasa ni popote ukienda utakuta kuna watu waliweza, kwa sababu ndio mfumo wa na sera, yani mfumo na sera ya Mwingereza
Kugawanya.
kujenga tabaka, daraja fulani hivi kwamba wewe mbora kuliko huyu, ingawa nyote pengine mwatoka ukoo mmoja, lakini kwa sababu wewe wajua Kiingereza, huyu hajui, hamwezi kuwa sawa.
Kweli.
Sasa ndio nakwambia kama yale ya mikataba na haya pia, wazee wengi hawakuwa waona, kwa sababu Mwingereza aliwatangulizia ile kwamba mwanao akisoma aweza kupata kazi nzuri, alafu wewe itakuwa rahisi kulipa kodi, poll tax, hat tax, kwani ndia ya kukubana ili awe atapata cheap labor, free labor, ili uweze kulipa kodi. Kama hutaki kulipa kodi, ingawa una ardhi kubwa, kodi twaitaka kila siku hii, na haiwezekani kwa sababu wewe wangoja mavuno ambayo enda kwa msimu. Kwa hivyo weka rahani kipande hichi ulipo kodi hii, na ndivyo inavyokutoka hii ardhi. Lau utakwenda tukua mkopo mahali ukopeshwe, basi itabidi iwe gazeti lile ardhi, kama kuna mmoja anailenga na we hujui, itauzwa we hujui, kwa sababu we hata Taifa Leo usome, utasoma Kenya Gazeti wewe.
Haiwezekani.
Kwa hivyo watoto wako wakirithi ile hati, wakija wakidai kwa hii namba lo, hii mpaka subdivided, hii ni ya Mwanzia na Stambuli, angalia hati yawe. No, mimi naye hii babako alishindwa kulipa, yule mzungu akaiuza au serikali. Sasa na Mwanzia, ukifuata mambo haya twayazungumza kwa sababu yaweze kukupa picha ambayo yaweza kukusaidia kuwa na vipimo na vichujio vya mambo yanavyoendelea. Narudia msemo, lazima tujue tutokako, tulipo, tumfikaje hapa, twenda wapi, vipi baada ya hapa. Sasa kujua tutokako, kama hujui tarikhi, hujui historia, huwezi kujua wewe watokapi.
Unajua umeleta nukta moja ikaniletea ile fikra ya kwamba kumbe mambo haya yalianza kitambo, kuonekana kwamba sisi ni wamoja, lakini mimi Mwanzia nitaonekana bora kwa sababu najua Kiingereza na Stambuli hajui Kiingereza, lakini sote tunatoka nyumba moja, sote ni watabaka moja. Kwa hivyo ni kama mbinu ya Mwingereza aliyoiweka kutoka kitambo mpaka leo.
Nitakuonesha kama nyaraka walipokuwa wapanga wamehifadhi kwamba mfumo wao wa elimu lengo liwe nini, ndipo patakana skuli ikawa iko lakini ya msingi primary.
Naam.
Ili uweze kupata kazi itabidi katika mfumo ile ukimaliza primary iwe kuna secondary. Secondary school ndio kukaja Khamis, kukaja Miome, iwe ni kama technical university. Yani ile Miome kama ukiona chata ambayo ninayo utajua wazi ilikuwa hakuna haja ya kubuniwa Bandari College.
Ambapo saizi ni Maritime Academy.
Sasa ile ilikuwa ni Maritime Academy na zaidi Miome, Mombasa Institute of Muslim Education, na ni pesa za wenyeji, serikali ya Uingereza, Mabohora, Ithna Ashari, Aga Khani na mwenyeji ambaye nakwambia mbabu wa kina Ibrahim Babangida, Khamis Muhammad bin Juma, ndio antoa ile ardhi ya Miome na Khamis Secondary, ndio hii ikaitwa Khamis Secondary, Khamis Muhammad bin Juma. Unaelewa? So pale ukisoma secondary, pale ndio mzungu atakutap talent yako, atakutukua, utaingia kama intern mahali, kama ni inspector polisi nini, yeye atatagua uende laini gani, alafu atakuwa akulipa na kukuendeleza.
Umenikumbusha wakati mmoja juzi tu, wakati tukiwa katika kikao fulani, na nafikiria kwamba jambo hili nilikueleza, kuna filamu yaitwa Tete ambao kuna kijana Kibulanga anatoa silsila ya mashekhe mbalimbali katika filamu kama ile, na katika mkao ule wakati akizindua rasmi silsila kama ile, tukawa naye naibu muhadhiri mkuu wa hiyo ambao sasa ni TUM, waniambia ilikuwa ikiitwa Miome. Swala kama hili kazushwa pale, na nafikiria kwamba ni katika dhuluma za kihistoria. Yani ilmu kama hii wewe unayoitoa hivi sasa, ikiwa kile kilikuwa ni chuo cha Kiislamu, inakuwa vipi leo ilmu kama hii ingekuwa ni katika nini curricula ifunzwe pale katika chuo kama kile? Manake ikiwa alfia yake ilikuwa ni chuo cha Kiislamu, ni katika dhuluma za kihistoria sasa hizi.
Ndio nakwambia sasa ile hata si hivyo Mwanzia, umeleta nukta ambayo pengine na wewe leo utasaidia wengine kuelewa. Kulikuja wakati, sikumbuki haswa ni mwaka gani, lakini kipitia nyaraka zangu nitagundua tu. Kulikuwa kwa taifishwa, kwafanywa nationalization ya educational institutions, taasisi za kielimu zitafanywa za kitaifa, zitakuwa zasimamiwa na serikali. Kwa hivyo shule zote zilizokuwa huku zikawa nationalized. Tofauti yetu sisi na wasio sisi, kwa maana jamii ya Wakristo, ni kwamba wale zilipotukuliwa zao waliomba mambo kadha. Moja ni kuwa katika kamati za kusimamia hizo, ingawa ishakuwa ya kitaifa, na sisi wenye hii shule tuwamo. Moja. Pili, kwenye kamati ya kutunga mitihani nchini tupate nafasi na sisi tuwemo. Na kwenye kamati pia ya kusahihisha mitihani tuwemo. Hawa ni jamii ambayo sio Waislamu. Walichowacha Waislamu kikawatoka wao, mambo haya hawakuyaomba. Sasa utakuja gundua saa nyingine hata kwenye kamati za kusimamia zile zilizokuwa skuli zao pia hawamo.
Nasikitisha na ni kweli.
Ngoja sasa. Kama jana tulivyokuwa tukizungumza kuhusu mambo ya Wataita na Wataveta, kwamba jamani, haya mambo ya ardhi, lakini si ya barazani, si ya jukwaa la siasa, mambo ya kuwa muwalekee wawakilishi wenu, wao muwaambie kwamba irrespective of party affiliation, kabila, rangi, eneo lilotoka, Wadawida wote tuna shida ya ardhi zetu za mbuga za wanyama zaidi kuliko sisi. Sasa na huku pia ambapo kulitaifishwa skuli zikatutoka, ni wabunge wende na hizi mada bungeni. Mambo mengi mnayozungumza humu na kwenye magazeti na vyombo vya habari si ya vyombo vya habari, si ya magazeti, si ya majukwaa ya siasa, ni mambo ya kuzungumzwa bungeni, provided mwaweza kuja na nyaraka au stakabadhi za kuweza kuthibitisha msemayo. Unaelewa? Si mambo ya jazba. Ni watu wakutane, wakubali kupuuza ikhtilafu zao ndogo, Walenge mambo makubwa yanayowajumuisha na kuwaunganisha, walenge haya. Haya madogo madogo tutafunga madirisha na milango, tujadili, tupigane mangumi wenyewe mpaka tukubaliane, kwa sababu haya madogo kuyashughulikia sana kuliko yale makubwa ndio yaliyotuweka hali hii tuliyo sasa. Na tunapozungumza hivi, ndugu yangu Jonathan Mwanzia, kila siku nakwambia huwa kuna watu ambao kwa kutojadiliwa hii hali ilivyo, wao maisha yao yawa bora zaidi. Kila ambapo hamujadili mambo muhimu, wao wale watu wahusika wafurahi mno kwa kuwa mwenda ndia ambayo wao siku zote maslahi yao yatakuwa juu kuliko yenu. Kila pakija mtu akiwa atawagusia mambo haya na kuwalekeza njia, mujadili lipi na msijishughulishe na lipi, na yule mtu akawa amelenga mahali ambapo ndipo huwa wale watu yawaghadhabisha, na wao hawawezi kukubali kutukua hayo mambo mnayojadili wakiwa wanketi chini, itabidi na wao wapange. Waingereza wasema never underestimate the intelligence ya opponent wako. Na jana nakwambia Jonathan Mwanzia, na leo narudia, mimi napenda sana mifano ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sawa? Hakuna wakati alipokuwa ataka kuwatukua walionyanyaswa, waliodhulumiwa, wanaogandamizwa mjini Maka, aliwatia chuki dhidi ya waliokuwa wakiwagandamiza na kuwanyanyasa. Hakuna. Aliwafungua fikra, aliwafungua hisia za mioyo yao, akawaonesha kweli. Ndio ukaona Maka miaka 13 ni umoja tu na utukufu wa Mwenyezi Mungu ndio yazungumzwa. Swala, zaka, saumu na hija zimekuja Madina. Sasa na hapa kwanza kabisa ni kutafuta radhi ya Mungu na kumjua utukufu wake, kwa atakavyokuwa huyu bepari, wakaungana makundi yote ya mabepari. Ikiwa tutamridhisha Mungu hawataweza kuzuia msukumo, nguvu ya ule msukumo na kasi ya ule msukumo ya watu ambao wataka kujikomboa kutokana na utumwa wa kimawazo. Na siku zote tukizungumza mambo kama haya, dhulma za ardhi, pwani, za kihistoria, za nini, iwapo tutaweza kuja tuelezane mambo kwa upeo wa busara, hikma, bila ya chuki, ndilo litakalomridhisha Mwenyezi Mungu, na akiridhika yeye hakuna atakayezuia.
Taib.
Najaribu kueleza nini? Hakuna haja ya kutukana serikali, kumtukana hata mtu katika jamii yako ambao ngundua huyu ndio sababu ya mimi kuwa hivi, kumtukana huyu ambaye ni mwakilishi wako hakuwakilishi ipasavyo. Kinachotakikana ni wewe kutambua kuwa hakuna nguvu yaweza nitoa hapa kuliko Mungu. Sasa hatua ya kwanza na ya pili ni wewe safisha nia. Hiyo hatua wewe mwatie Mungu, yeye ndio atakuonyesha ni mguu wa kushoto au wa kulia uanze nao. Makosa yetu makubwa Mwanzia yaanza hapo kimsingi. Yaani kwa ghadhabu ulizonazo wewe, ona neno la kwanza la pili, atakalenga serikali tu, au atakamtukana mbunge tu, au ataka no, hataki upasi kumtukana yoyote. Wewe kwanza ushajijua. Ndio nakwambia siku zote ukitaka ndoto yako iwe kweli, kwanza toka kwenye huo usingizi, ndio alafu utaanza kuitekeleza ile ndoto. Wewe bado unalala. Ndio sababu ya kuzileta hizi nyaraka ili kukuonesha basi twatoka huku, kisha tutakuja sasa, tuko wapi? Tuko hapa. Sasa kutoka hapa twenda wapi? Vipi? Na si fikra za Stambuli, si za Jonathan Mwanzia, ni fikra za umma. Kuna watu nasema kila siku wana akili kuliko sisi, Haya tuyazungumzayo lao wapata msingi wake, wao wana fikra kuliko sisi za kulekeza watu, lakini Mwenyezi Mungu hakuwajalia kupata fursa kama hii tulionao sisi. Na haina haja ukisikia mimi au Mwanzia uwe sasa wewe utajitia watu ngoja mpaka mimi na Mwanzia tuje. Nakumbuka kwamba shahidi ni Mungu, nakwambia askari Mungu, prosecutor Mungu na hakimu ni Mungu. Iwapo hutateza dori yako katika msukumo huu, sijui kama waona utashinda hiyo kesi ukikutana naye. Sisi wajibu wetu tushafanya. Haya ndio kwa uchache nafikiria twalenga kuyazungumza, na tunapoyajadili haya ambayo twawaletea kwenye skrini zenu ili muyaone, ni kwa sababu tunataka kujenga hisia, tunataka jenga fikra zenu, kwa sababu ni mwanya mkubwa baina ya yaliyotukia, iwapo huyajui, kuyaunganisha na yaliyoko sasa, yaliyokukabili, huwezi kuunganisha. Sasa wengi wazungumza tukimaskani barazani, tuliuzwa, nani alifanya hivi, lakini hata fotokopi huwezi kunionyesha nkawa na ushahidi kwamba tuliuzwa kweli na aliyeniuza ni nani kweli. Na kinachosikitisha zaidi leo, miji wenyewe wankuwa kimya kama mabubwi, kusema pia hawawezi. Usitukane mtu, kusema maneno kwa vipimo na vitujio kama mtu mstahiki mstaarabu, pia hakuna watu hao tena. Tafakari, si lazima ukubaliane nami, maneno yangu ya kila siku haya. Unao uhuru wako wa kufikiria utakavyo mwenyewe na hakuna anayeweza kukuingilia. Na mimi kama Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir naheshimu maoni yako, nachoomba wewe pia heshimu yangu. Kama unaonavyo mimi nasema nathibitisha, na wewe sema, thibitisha unayoyasema.
Vema, nafikiri kwamba mtazamaji, kufikia hapo ni katika kutathmini yale ambayo wiki hii tumeweza kuyazungumzia, na nafikiria kwamba mzee wangu, kabla sija kuuliza yale maswali ambapo nikakutoa labda katika ule mtiririko wako, ulikuwa wajaribu kutathmini na ukawa wajaribu kutueleza kuhusiana na masala ya Obodin.
Mzee Obodin. Mzee Obodin alikuwa anakwambia ni rais wa Central Bajuni Association. Central Bajuni Association ilikuwa ni katika mengi ya mashirika na vyama vilivyokuwa vyazungumza kwa niaba ya jamii ya Wabajuni. Lakini Wabajuni wakati fulani walikuwa na mjumbe wao Ahmad Jenebi almarhum, alikuwa ni mtu anaheshimika sana kwenye jamii na alikuwa ni mfuasi wa Ngala yeye zaidi. Na kuna picha ambazo tutakuja zionyesha pia, ambapo hata hapa Mombasa palikuwa na watu ni kadu damu. Kwa hivyo yakawa, ingawa asema yeye, lakini ilikuwa watu wengi washakatikiwa wataka nini. Na wenyewe sultani na milki ya Uingereza walikuwa washakatikiwa pia wao wataka nini, kwa sababu waliwahi paka kukutana kwa siri Baitul Ajaib kule, ile jumba juzi liliporomoka Zanzibar, ilikuwa ni makaaji au makao ya aliyekuwa sultani wakati huo. Na ziko nyaraka ambapo walikuwa wamezungumza na yeye sultani akatoa maoni yake kwa mimi naona iende hivi, sitaki hivi. Tukifika wakati tutapitia nayo kama tunavyozipitia hizi nyingine.
Nafikiri katika juma hili jambo lingine ambalo ulilizungumzia ni kuhusiana na ile dynasty ya Mazrui, na nafikiria kwamba kuna nukta nyingine kwa faida ya wale ambao kupata fursa labda ya kuangalia juma hili ukazungumzia Waswahili ni kina nani, na kuna bwana mmoja akauliza kuhusiana na Talata Taifa, kitu kama hicho, Tisa Taifa, na nafikiria kwamba katika vipindi vilivyopita ulilizungumzia hili ukaweka wazi. Kwa hivyo nafikiria kwamba katika faida ya yule ambaye alipitwa itakuwa ni vizuri labda uweze kutathmini tu kwa muktasari, tafadhali.
Kwa hakika kuhusu Waswahili ni nani, Kuna Waswahili wanaoishi kwenye ufuo wa nchi inayojulikana hivi leo kuwa Tanzania, ambao ni Wamrima na lahaja yao ni Kimrima. Kuna wanaoishi kwenye visiwa vya Pemba ambao ni Wapemba na lahaja yao Kipemba. Na kuna wanaopatikana huko Zanzibar ambao wengine waitwa Wahadimu, wengine Watumbatu, ambao lahaja zao ni Kihadimu na Kitumbatu.
Naam.
Kisha kuna walioko sehemu ya Somalia kule, walikuwa kuna Jubaland kule, wako Wabajuni, wako Wamini ambao lugha yao Chimini, na kuna sehemu nyingi tena, lakini tutaweka kipindi maalum tuangalie thalatha taifa na tisa taifa ambao wote wawili kwa jumla huwa ni ithna ashara taifa, mataifa 12 ya Waswahili. Na ithna ashara taifa walikuwa na tamimu pia, nitakuja ionyesha magazeti yaliyopita, ilikuwa watambuliwa Tamimu kama paramount chief wa Waswahili, kundi la mataifa matatu na mataifa tisia. Kwa mfano, Tamimu alikuwa na kama shura, baraza maalum la wazee ambalo huwashauriana nalo kuhusu mambo ya jamii. Wakilindini, Watangana na Wachangamwe hao walikuwa zaidi, kama nilivyokueleza hivi punde, walikuwa wako karibu zaidi na Wadigo na Waduruma, wakishirikiana kwa mambo mengi, hata kwenye ile kugawanya pato linalotoka kutokana na forodha. Na hawa tisa taifa pia ambao ni kabila tisia wa Mvita, Wajomvu, wengine waita Wajunda, wa Mtwapa, Almutwafi, wengine Wakilifi, Wapate, Washaka, Wafaza, Wakatwa na Wagunya au kipenda Wabajuni. Hawa walikuwa pia na wao wana mtindo wao, lakini wao wakisikizana zaidi na Wagiriama, Warabai, Wachonyi, Wajibana, Waribe, Wakauma na Wakambe, ambapo na hawa nao pamoja na Wadigo na Waduruma ndio waja Mijikenda. Lakini twende mmoja mmoja. Wakilindini ni kina nani?
Naam.
Katika kundi la Waswahili wa Kilindini kuna mbari ya Mwenyinguti wa Mwenye Mwinzagu, mbari ya Mwenye Hunzi, mbari ya Mwenye Kombo wa Dani, mbari ya Mwenye Kae wa Pembe, mbari ya Mwenye Hudumzi.
Naam.
Hawa ni Wakilindini ambao mimi ni mmoja wao. Watangana kuna mbari ya Mwenye Muli, kuna mbari ya Mwenye Mjaka, kuna mbari ya Mwenye Umbwi na kuna mbari ya Mwenye Ngwisa. Hawa ni Watangana Waswahili, grupu ya pili, kundi la pili. La tatu ili wawe thalatha taifa ni Wachangama. Kuna mbari ya Mwenye Kitue, kuna mbari ya Mwenye Mgosi, kuna mbari ya Mwenye Faki, mbari ya Mwenye Koba na mbari ya Mwenye Ngovo. Hawa ndio thalatha taifa. Tisa taifa wa Mvita kuna mbari ya Mwenye Kutani, mbari ya Mwenye Kae bin Sheikh na mbari ya Mwenye Huziadi. Sawa. Wajomvu wako mbari ya Mwenye Faki pia, mbari ya Mwenye Chande wa Shamania, mbari ya Mwenye Usi Muhija, mbari ya Mwenye Uledi wa Ndao na mbari ya Mwenye Jaa wa Mwenye Nguti. Wamtwapa mbari ya Mwenye Nyali au mbari ya Ng'ombeni, mbari ya Mwenye Jimve, mbari ya Mwenye Goziadi, mbari ya Mwenye Muyaka, Banu Muyaka na mbari ya Banu Shemapwe.
Hapa kwa ulotaja Muhija. Muhija pia yuko Tanzania.
Ndio sasa warudi pale pale, ni jamii moja kwa miaka 1300. Tulia sasa pole pole. Wakilifi kuna mbari ya Mwinyi Shoka, mbari ya Mwinyi Kiwanda, mbari ya Mwinyi Mkomati, mbari ya Mwinyi Gome Omari. Kama yalivyo haya majina ya Wakilifi, na ukienda Pemba utayapata. Sawa?
Sawa sawa.
Waamu kuna mbari ya Wayumbe, mbari ya Tindani, mbari ya Kinamte, mbari ya Wafamau, mbari ya Wayumbile. Kuna mbari ya Wayumbile Pembe, kuna mbari ya Wayumbile Ng'ombe, mbari ya Wayumbile Punde, mbari ya Makashero, mbari ya Washobori, mbari ya Msheki. Sasa hawa ndio mapote walio wengi. Sasa ukija kwenye Ubajuni, kuna Wamanda, kuna Watwaka, kuna Wapate. Shanifahamu? Wamanda kuna mbari ya Chande, mbari ya Bwana Kombo Haji, mbari ya Abdallah bin Athmani, mbari ya Bwana Juma Haji. Watwaka kuna mbari ya Bakari Hussein, mbari ya Muhammad Swalihina, mbari ya Bwana Mshuti Waziri. Wapate kuna mbari ya Wangandu, mbari ya Watutu, mbari ya Wakande, mbari ya Wakichokwe, mbari ya Kiungu, mbari ya Wathaingandu, mbari ya Waimezi. Kuna Wakipungani, kuna Washela. Wakipungani ni mbari ya Mmea Pwani, mbari ya Wangoi, mbari ya Wadiba. Washela kuna mbari ya Bekea wa Bamui, mbari ya Mashumbwi, mbari ya Bwana Tumani Adi na mbari ya Shaibu Mataka. Kuna Wakitau, Watukutu, Watikuu ambao wengine waitwa Wagunya, wengine waitwa Wabajuni. Kuna Miuli, kuna Bana katika hawa Watikuu sasa. Shanifahamu? Ndio nakwambia tukienda moja kwa moja kuna Waoji, kuna Wapaza, kuna Wasada, Wauziwa, Waijungana, Ijungama, kuna Wasiu pia nao wana mbari zao, Wadaile, Wakiliu, Wautila na kadhalika na kadhalika. Alafu kuna Wabaraa wa Mbalazi, shina lao ni Shangamasi, mbari ya Dakhtira, mbari ya Guigal, mbari ya Tune, mbari ya Dafraf na mbari ya Tune Ture. Katika hawa pia kuna Wakato na Wafirado ndani hawa ambao hawa waweza wapata kwenye Wabajuni pia. Ndio utaona sasa ile Juba land ilikuwa ni pana kiasi gani, kwa sababu watanganya sasa. Mbali tukiingia kwenye masharifu utawakuta wako kwenye Wapate, wako huku, wako huku, unaelewa?
Asante.
Kisha kuna Wangazija, kuna mbari ya Wainyaishe, mbari ya Wambude, mbari ya Wainya Rajabu wa Bambao, mbari ya Wainya Kodoa Inya Fezezi. Hawa wa Komoro sasa ambao wanzaa sana Lamu, wanzaana. Ndio sasa ukimtaja ile Tete ni katika hiyo angekuwa ameanza kule na uhusiano na vizazi, unaelewa? Ili uone kabla ya kuja uhuru, hizi ni jamii zilikuwa ni moja, watu wanzaana. Sasa atakuwa ni mtu ana ngozi au ana damu ya Kingazija, lakini itabidi ajifite kwenye ukoo fulani huku, kwa sababu ajua akikwambia ni Mngazija utampa tabu, akikwambia mimi ni Mpemba utampa tabu. Unaelewa?
Sana.
Kuna Istanda mjini, kuna Nsujini, kuna Wanzuani, Wambeni, Wahamahame, Wamayote, Wamoroni, Wabangwa, Wamutsamiuli. Hawa Wangazija sasa Komoro Island. Na Waswahili wote hao. Lakini alafu tukagawanywa, ikawa hawa watajikuta wako Kilwa, hawa wako Zanzibar, hawa wako Pemba, hawa wako Kilifi, hawa wako Lamu Pate, hawa wako Kisimayu. Lakini wote utaona mtu kule ya nyumba na shangazi lake yuko Mombasa. Lakini halikutokea kwa Waswahili na Wamasai wako wa Tanzania wako huko.
Wanandi wako huku, kuna Karamojong Uganda. Wajaluo wako huku, wako Wajaluo Uganda. Acholi Lango ni Wajaluo. Wasomali wako huku na Wasomali wako Jibuti, Somaliland, Somalia. Utakuta mtu ana mjombake waziri kule.
Vema. Mtazamaji, basi ni katika hali ya kuweza kutathmini kati ya yale mambo ambayo tumeyazungumzia juma hili. Hatuwezi kuyatathmini yote manake yalikuwa ni kwa mapana, lakini kumbuka kumbukumbu kama hizi unaweza kuzipata katika bila shaka maktaba yetu, bila shaka katika jukwaa letu la Facebook zipo pale na waweza kuzipekua wakati wowote ule ukipenda. Kwa hivyo nafikiria kwamba adhani itakuwa nafikiria kwamba inakuja muda si mrefu. Nafikiria kwamba mzee wangu siku ya Jumaa kama leo huwa zaidi ni kuweza kutathmini, labda tukimalizia kipindi. Tafadhali.
Mimi nataka tu kuwarai watu wanaofuatilia hichi kipindi kwamba kama ninavyowaambia kila siku, muhimu sana unapofuata faida kama hii huwa waweza kuwashawishi na wenzio wawe wafuatilie hichi kipindi. Aidha waingie kwenye Alshifa Online TV au waje kwenye ukurasa wangu binafsi Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir kwenye YouTube. Na Alshifa Online TV kuna Alshifa na kuna Alshifa. Hii ni Alshifa Online TV, iko kwenye Facebook na kwenye YouTube. Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir iko kwenye YouTube. Utapata hizi kanda zote na waweza ziangalia, lakini muhimu sana uwe wapata mubashara. Kwa hivyo jisajili na Alshifa Online TV, like, kisha wapelekee wenzio na wao wapate faida. Kila tukiwa wengi itaturahisishia kazi yetu ya kuweza kuamka mabongo na hisia zetu. Mimi nawashukuru sana nyinyi ambao nyinyi mwajiona wachache, lakini najua wako wengi ambao hawajitambulishi kuwa wafuatilia. Wako wasomi sana wafuatilie hichi kipindi. Kuna watu serikalini wafuatilie hichi kipindi. Mimi najua kama muko. Na ni muhimu sana kwa sababu malengo ni kuelimishana. Na lengo la Alshifa Online ni kukuwezesha wewe kufahamu yanayojadiliwa. Mimi sitakwenda ndani sana kwa leo kwa sababu leo ni siku ya kutathmini tu, lakini nitakuomba kwa unyenyekevu, heshima na taadhima, Jumatatu hadi Ijumaa 11 hadi magharibi, usikose kipindi cha Peupe Talk Show. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Mwalimu Maguzo, kwenye mitambo kuna Kennedy Baraka, kuna Joram Kambuni, kuna Bragen Maina, na ubavuni, ingawa yeye apenda kujitweza kila mahali, jiprofesa langu la nguvu Jonathan Mwanzia. Kwa niaba yetu sote, unaotuona na usiotuona, unaotuona samani na usiowaona, mimi nachukua fursa hii kukushukuru wewe kwa kuacha shughuli zako ukaketi kufuatilia kipindi hichi. Natumai wanufaika. Kama wanufaika kwa hisani yako, tuombee Mungu. Kama twakuudhi pia tuombee Mungu atuondolee ujinga kama huu wa kukuudhi. Tuombeane Mungu inshallah atujalie tena uhai, afya na fursa. Tukutane tena Jumatatu. Mimi nakutakia jioni njema na usiku mtulivu, na nasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Asante sana Star kwa kufanikisha kipindi kama hiki muhimu sana kwa juma hili lote. Insha Allah tuombeane dua kwamba siku ya Jumatatu tutajumuika tena pamoja katika kipindi kama hiki. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia. Nafikiri waliofanikisha kipindi kama hiki washapatiwa haki yao na mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia. Hadi siku ya Jumatatu insha Allah. Jioni njema.
Ama Muislamu sana ama ni vipi?
Ndio nakwambia waweza wewe kwa madamu Muislamu kuingia hapa, lakini kwa mujibu wa kanuni za serikali.
Alright.
Wanaelewa nini tatizo na laweza suluhishwa vipi, badili ya kusukuma mambo mkayasoza kama hivi wanavyofanya na kutunga kanuni mpya, nani awemo. Haya ni mambo kabla hayajapitishwa huu mswada, haijafanywa.